Sababu ya tatu kwa nini usikate tamaa. Sio kila wakati makusudi ya Mungu ni rahisi. Mungu analo kusudi ndani yako, lakini naomba uelewe linahitaji nguvu. Waisraeli walishinda kwa kuvizia, kumbuka. Na kuvizia kulifanya kazi kwa sababu tu kule kushindwa mara mbili kwa Benjamin, kushinda mara mbili kwa kabila la Benjamin dhidi ya Waisraeli wengine kuliwapa ujasiri wa Benjamin, na ule ujasiri ulikuwa ni ujasiri feki, ujasiri wa uongo. Wakati mwingine adui anaweza akasababisha au mambo yako fulani yasiende vizuri, lakini kumbuka kama mambo hayaendi vizuri, upande wa pili unapata ujasiri usio halisi kwamba utaendelea kushindwa. Mungu alikuwa na mpango tayari na Israel hata kabla ya kuingia kwenye mapambano, na mpango ulikuwa kwamba kushindwa kwa Waisraeli kungekuwa msingi wa ushindi wao. Kama ambavyo nimekupa tu shuhuda, kushindwa kwangu mara nyingi ndio ilikuwa ni msingi wa kushinda kwangu. Jamani, Bwana asifiwe. Pamoja na kushindwa mara hizo kadhaa, leo nina degree zaidi ya 2. Na sasa ninawaza kufanya tena PhD. Dr. Paul Msami. Asante sana. Huyu anaiweka vizuri. Ninawaza nifanye PhD. Kwa nini? Kuna kitu Mungu ananiambia na nataka nifanye. Kwa hiyo ile historia yangu ilikuwa ni matayarisho tu ya ushindi wa kudumu. Jamani, Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, umeshindwa mara ngapi na umekata tamaa? Na ni kama tena huna mpango wa kuwa mshindi. Unamsubiri tu Yesu arudi. Unajua walokole tunaishigi kwa neema fulani, neema ya Bwana yatosha. Hata hivyo Yesu yu karibu kurudi. Tunajitiaga moyo, si ndivyo? Yesu yu karibu kurudi. Kwa hiyo jamani, Bwana Yesu asifiwe.